Verse 1, na ninaamini tutabarikiwa. Chapter 1, chapter 2 verse 1 to verse 12.
Yes.
Mathayo mlango wa pili mstari wa kwanza hadi mstari wa 12, na ninaamini tutabarikiwa.
Na tusome neno la Bwana. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi?
Ehe.
Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, yu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu Israeli.
Mhm.
Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nikamsujudie.
Mm. Mm.
9. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Mm.
10. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. 11. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. 12. Nao wakiisha kuionywa na Mungu kisha ndoto, wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Naomba urudie verse 1. Nataka tuelewe kitu hapo.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Mhm.
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Haya, rudia verse 10.
Mstari ni wa 10. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. 11. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Verse 2, verse 1, 12.
Nao wakiisha Kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Sema amen. Nataka tuangaliane sasa. Sema amen. Hata kama mawazo yako iko mahali pengine, wacha sasa irudi kwa kanisa. Inua mkono, sema Bwana Yesu, nisaidie nikusikie siku ya leo. Inawezekana umekuja hapa kwa plani nyingine, lakini wacha plani yako ilingane na hili neno na ilingane na mpango wa Mungu, kwa kuwa wanaomtafuta Mungu watampata. Sema amen. Unaweza tafuta binadamu na ukose. Unaweza tafuta msaada kwa mtu na ukose msaada wako, lakini wote wanaomtafuta Mungu watampata. Na ni wale wanaomtafuta Mungu kwa bidii na kwa mawazo yao yote, kwa moyo wao wote na kwa mali yao yote. Sema amen. Yesu aliposaliwa, neno la Mungu linasema aliposaliwa, mamajusi walijua ya kwamba Yesu amesaliwa. Hao ni wale watu walikuwa wanasuka kondoo wakiwa kule jangwani, nyota ikawatokea na ikawaambia kuna mfalme amesaliwa. Haleluya! Na walipojua mfalme amesaliwa, wakafuata ile nyota ili hiyo nyota iwaongoze kufika mahali mfalme amesaliwa. Na neno la Bwana linasema wakapitia nyumbani kwake mfalme Herode, na walipoingia kwa Herode, walipokaribia kwa Herode, neno la Bwana linasema ile nyota ilikuwa inawatangulia ikapotea. Ambia mwenzako, nyota iliyokuwa inawatangulia ikapotea. Na hapa ninataka ujue kitu kimoja. Nyota ndiyo iliwatoa mahali walikuwa. Nyota ndiyo ilikuwa inawaongoza mahali Yesu amesaliwa. Lakini walipoingia kwa Herode, walienda kupeana habari ya kuchanganyikiwa, kwa kuwa walimwambia Herode, mahali tumetoka tumeongozwa na nyota, kufika hapa kwako nyota imepotea. Tunataka kwa sababu wewe ndiye mfalme, utuambie mahali mfalme wa Yahudi amesaliwa. Na Herode akawa hana habari. Sema amen. Herode akawa hana habari, na neno la Bwana linasema walipomwambia Herode hivyo, Herode alisikia vibaya, akauliza, kwani kunaweza saliwa mfalme mwingine nikiwa ndani ya ufalme, nikiwa ni mimi ninatawala? Nani mwingine anaweza kalia kiti na mimi ndiye mfalme wakati huu? Herode akafikiria na mawazo yake, lazima tutatafuta mahali huyu mfalme amesaliwa ili nikaweze kumuua, asikuje kuovertake ufalme wangu. Sema Saitani ashindwe. Kutoka zamani hii dunia tunaishi haikosaki watu wa mafikirio mabaya. Sema mafikirio mabaya. Hawa mamajusi wanafikiria vile wataenda kwa Yesu, wamuone, wampe sadaka zao, wainame mbele zake, waseme hosana, hosana, umesaliwa mfalme wa Yahudi. Lakini naye Herode anapanga vile atajua mahali Yesu amesaliwa ili akaende kumuua, asikuje kuwa mfalme kwa ajili yake. Saitani ashindwe. Watu wengi sana wanakuanga hivyo. Hii maisha tunaishi, haukosaki mtu anasukumana na wewe. Hata kama unauza zile sukuma, kuna mtu anatakaga ufunge kibanda yako, yeye mwenyewe aweke sukuma mahali pale. Saitani ashindwe. Ukiwa na duka, kuna mtu huwa anaenda kusukumana na wewe ufunge duka ili akafungue duka yake. Kuna watu hawatakagi kushindwa na wengine, na hii maisha haikuangi hivyo. Lazima wengine wakuwe mbele, wengine wakuwe katikati na wengine wakuwe nyuma. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa Herode akawa na wivu, akasema hivi, muende sasa, tokeni hapa. Lakini neno la Bwana linasema hivi, Herode aliita manabii, akaita wale watu walikuwa wanasoma star, wale watu walikuwa na hekima ya kihali ya juu, akawauliza, mnajua ya kwamba kumesaliwa mfalme mwingine ambaye hao watu wanamtafuta ili Waende wampe heshima yake. Hao watu wakasema ni kweli kuliandikwa, hata kama hatujui, but tunajua mahali kulikuwa kumetabiriwa atazaliwa. Na Herode akarudi kwa wale watu akawaambia, yes, tumejua mahali kuliandikwa atazaliwa, endeni mumtafute katika kile kijiji, mtakapomuona munirudie, munijulishe habari, pia na mimi nifunge safari niende nikamheshimu aliyezaliwa akiwa mfalme. Lakini neno la Bwana linasema Herode alikuwa na ujanja, kwa sababu hakuwa anataka aende amuinamie Yesu, hakuwa anataka kwenda kumheshimu huyu mfalme. Plani za Herode alikuwa anataka akifika kwake aweze kumwangamiza, aweze kumuua, kusiwe na wafalme wawili. Shetani ashindwe. Kile Herode hakuwa amejua, Yesu hakusaliwa kwa sababu ya ufalme wa ulimwengu. Yesu alikuwa amesaliwa kwa ufalme wa mbinguni. Herode alikuwa ni mfalme wa hapa duniani, lakini Yesu hakuja kuokoa ati kuharibu ufalme wa hapa. Yesu alikuja kuokoa waliopotea. Sema amen. Herode hakuwa na ufunuo, na ndiposa alikuwa anatafuta Yesu ili akaweze kumwangamiza, lakini neno la Bwana linasema wale mamajusi walipotoka kwa Herode, ile star ilikuwa imepotea ikawatokea tena. Na verse 10 imesema hivi, wakafurahia kuona ile star ilikuwa inawatokea na inawaongoza mara ya pili, wakafurahia furaha nyingi sana. Hiyo star ikawaongoza mpaka mahali Yesu alikuwa amezaliwa, mahali Yesu alikuwa. Haleluya! Na neno la Bwana linasema verse 12, walipomuona wakampatia dhahabu, wakampatia mali ile walikuwa wamembebea. Walipompatia, walipomsujudia, walipomheshimu kwa zile heshima zao, Roho wa Mungu akawatokea akiwa ndani ya ndoto, akawaambia ile njia mmekujia msirudie, mna msirudi kwa Herode, kwa kuwa Herode hana plani njema kwa Yesu. Herode anataka kumuua, kwa hivyo msirudi kwake. Sema amen. Bwana asifiwe. Ningetaka Brother Mika anisomee hiyo verse 12 ili tuweze kuelewa.
Nao wakiisha kuonywa na Mungu
Walionywa na Mungu
katika ndoto wasimrudie Herode,
katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao
wakaenda zao kwa njia nyingine.
kwa njia ingine. Sema amen. Geukia mtu mwambia Mungu ni Mungu wa njia nyingi. Sio lazima upitie njia moja, unaweza kuja hivi na urudi vile uone Mungu. Sema amen. Roho wa Mungu aliwatokea hao walikuwa wanaenda kumheshimu Yesu, akawaambia msirudie ile njia mlikujia, rudieni njia ingine, kwa kuwa Herode anataka apatane na nyinyi, amuulize vile mmeona na mahali Yesu amezaliwa. Haja yake si kuenda kumuinamia, haja ya Herode ni kuenda kumuua. Haleluya. Yesu amezaliwa tayari na anatawala, na Yesu ni mfalme mkuu, na Yesu ameketie mkononi wa kulia wa Mungu, na Yesu ndiye anatamalaki, Yesu ndiye uponyaji wetu, Yesu ndiye anayetusaidia. Sema amen. Anatawala. Lakini siku ya leo tunapokumbuka kuzaliwa kwa Yesu, kuna kitu kimoja ama mambo mawili ningetaka ujue hii maisha inahitajika tuwe nayo. Sema amen. Hawa watu walipoona star waliongozwa na star, lakini walipoingia kwa Herode star yao ikawapotelea. Sema amen. Kuna watu star zao zimewapotelea kwa kuungana na watu fulani. Hawa watu walipoingia kwa mfalme Herode, ile star ilikuwa inawaongoza ikatoweka, hawakuiona tena. Kwa sababu hiyo star haingeonekana, kwa kuwa wangemwambia Herode, hii star ndio inatuongoza, kuja pia na wewe, hii star tuifuate, itatupeleka mahali Yesu amezaliwa. Lakini Mungu kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu na uwezo, walipoingia kwa Herode, Mungu alipoona wameingia kwa Herode, akaficha ile star ilikuwa inawaongoza, ili wote wachanganyikiwe, Alituambia tweherie kiria kina thahu nigetha gigicario tutikaninanirio hamwe nakio. Tutigetikire kwiohithania na andu aria mekaga ũru, na tutigetikire kwiohithania na andu aria ameni Ngai. The more tumejifunganisha na hao watu, nikio ũrona star citũ cia irathimo nĩ ciahuka na twaga gũciona rĩngĩ. Andũ aya rĩrĩa maingĩrire kwa Herode, star ĩrĩa yamatongoragia kana njata ĩrĩa yamatongoragia ndĩacokire kuonekana rĩngĩ. Andũ angĩ marathĩnĩka makaga kuona njata ĩrĩa yamatongoragia tondũ kũrĩ na andũ megwatanirie nao, andũ matarĩ a cioneki ciao, andũ matarĩ a ũthamaki wao, na andũ matamendagĩra wega. Sema amen. Hawa walikuwa wametokewa na star, na star ndio iliwaambia mfalme amezaliwa, na wakaanza kufuata star. Lakini walipoingia kwa Herode, ile star ikawaondokea. Kwa nini iliwaondokea? Iliwaondokea ili wasiwe na siri ya kujua mahali Yesu amezaliwa, ili Herode asiwafuate. Kuna mtu unaweza andamana na yeye, baraka zako zipotee, zikutoroke. Kuna mtu unaweza ungana na yeye, ulikuwa unaenda hivi, uanze kuenda na huku. Hawa watu walipokuwa wanaongozwa na star hawakukosea njia. Walipoingia kwa Herode, star ikatoroka, ikapotea, wakaanza kuchanganyikiwa. Hawakuwa wanauliza mtu njia, star ya Mungu ndio ilikuwa inawaongoza njia. Lakini walipokosa ile star, wakaanza kuulizia kwa Herode, mfalme amezaliwa wapi? Uniambie siku hizi ni watu wangapi wanatafuta mawaidha kwa wengine? Huku utafuta mawaidha kwa wengine. Wewe Mungu alikuwa amekupatia star ya kuongoza maisha yako mpaka ufike your destiny, lakini kwa sababu ya kuchanganyikiwa na kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu, star yako ya kukuongoza ikajificha. Siku ya leo unaishi maisha ya kuchanganyikiwa. Unaishi maisha ya kuulizia watu, nitafanya nini niweze kufaulu? Nitafanya nini niweze kuenda mbele? Nitafanya nini nipate kazi ya kufanya? Nitafanya nini nitapata kazi wapi? Umekaa maisha ya kuuliza maswali kwa sababu kuna mahali uliingia, kuna mambo ulitenda, ile star Mungu aliachilia maishani mwako ikatoweka. Haleluya. Na ndiposa Mungu ametupatia neno hili siku ya leo, ili mahali star zetu zilipotelea atuhurumie, atuondoe kwa Herode, star zetu zitokee tena kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Verse 10 inasema, verse 10 inasema nini?
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kwao mno.
Sema amen. Ile star ilikuwa imepotea, wakachanganyikiwa, wakakosa mahali Yesu amezaliwa. Neno la Bwana linasema walipotoka kwa Herode wakaiona tena. Sema amen. Wakaiona tena. Gusa mwenzako umwambie, walipotoka kwa Herode wakaiona tena. Mika, kuna star imepotea. Utakapotoka kwa Herode, hiyo star itatokea tena na maisha yako itapata a new direction na utafika mahali ulikuwa unaenda kwa jina la Yesu. Kuna watu wameingia kwa Herode, star zao zikasimia, zikajizima, hawazioni tena. Sasa wewe unakaa maisha unasema sijui ni nani aliniroga, kwa sababu mwelekeo wako umechange. Mahali ulikuwa unaelekea si hapo sasa unaelekea. Ulikuwa na maisha inaenda sawa sawa, ikafika mahali ikakwama, mara moja ukajipata wewe ni mtu wa kuomba omba, wewe ni mtu wa kuuliza watu mnanionaje, mnafikiria nitafanyaje, mtu wa kuomba watu mawaidha. Siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, zile star zetu zimepotea juu ya kuingia kwa Herode, by fire by force, naenda kumtoa kwa Herode, naenda kumrudishia star zenu. Hamtamuuliza mtu njia, Mungu atakuwa njia yako. Sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Rekimna handeri bina sana la mihanta papo sekerimina kalababoshanta. Kuna hata watu Pastor Los wanaweza kuja tuhudumu na wao wafanye star zetu zipotee.
Nimekuja kuhubiri pamoja na nyinyi, nitakuwa mtumishi pamoja na nyinyi. Atakapoingia star zetu zipotee, kwa sababu tumekaribisha Herode. Siku ya leo maroho ya Herode na ikaweza kutuondokea kwa jina la Yesu. Maroho ya Herode ya kutukosesha njia, ya kufanya star zetu zipotelee, ikashindwe, ikaangamie kwa jina la Yesu. Tunaponenda kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, naomba star zetu zitokee tena in the name of Jesus. Say hallelujah. Pana miaka sina minasa. Hallelujah. Mamajusi walipoona star imepotokea tena, neno la Bwana linasema walifurahia furaha nyingi mno. Sema amen. Na hawakujua hii star ilijificha wakati wameingia kwa Herode. Kuna watu maisha yao, baraka zao zimejificha wakati umemkaribisha Herode maishani mwako. Na leo ninaomba Mungu akufungue macho ujue ni akina Herode wangapi umekaribisha maishani mwako. Hawa wamefanya baraka zako zikatike mara moja. Hawa wamefanya biashara yako isimame mara moja. Hawa wamefanya ndoa yako isimame. Hawa wamefanya kuwe na divorce kwa maisha yetu. Wale maherode tumekaribisha siku ya leo tunaenda kuwatoa by fire, by force, in the name of Jesus. Say hallelujah. Bwana sifiwe. Mimi naona watu wamebarikiwa hapa, lakini kuna watu wamekwama kwa Herode. Wanauliza Herode. Let me tell you, Herode, neno la Bwana limetuambia chairman, hakuwa anaulizia Yesu aende ampe heshima. Alikuwa anaulizia mahali Yesu amezaliwa aende amuue, kusiwe na wafalme wawili. Unajua kuna watu naendanga kuomba mawaidha ya maisha yako, wanakurusha mbali sana ili usije kuwa kama wao. Kuna wengine ukienda kuwauliza nitapitia wapi, watakupatia wrong direction ili ukienda na huko upotelee. Lakini ninafurahia kwa sababu tuko na Roho wa Bwana atatupatia right direction. Ile Mungu atatuambia tufuate, hatutaenda kupotea. Mungu atatupatia mahali tutaenda kufanikiwa na kuona mema kwa jina la Yesu Kristo. Na star ya Mungu iliyopotea kwa maisha yako, nina declare siku ya leo itokee saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ulikuwa unaelekea uelekee. Kama kuna mchawi uliungana na yeye akakuroga bila kujua ni mchawi. Kama kuna nabii wa uongo ulipatana na yeye akafunga maisha yako na unabii wake wa uongo. Kama kuna mtu alikukosesha njia, today kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu akuhurumie, akutoe mikononi mwa Herode, akutoe mikononi kwa wale hawataki uende vizuri. Kwina andu matatwendagira wega, ugai saitani ashindwe. Sema amen. Niangalie. Sema Bwana Yesu nisaidie. Nataka nione kila mtu akisema hivyo. Sema Bwana Yesu nisaidie. Na ukitaka na ukikosa kusema shida sio yangu, mimi nishabarikiwa. Neema imenibeba. Sema amen. Kwa sababu nimebarikiwa, kwa sababu najua Yesu, najua Mungu na tunapendana na Roho wa Bwana ananisaidia. Yeye ni mwalimu wangu. Sema amen. Haleluya. Sasa na wewe pia penda Mungu, penda Yesu, na Roho Mtakatifu wa Mungu akawe mwalimu wako, akaweze kukufundisha mambo ya kuishi hapa duniani. Sema amen. Nakumbuka siku moja niliambia mama yangu, usiniambie mambo ya na huko nyumbani na vikundi sana huko nyumbani na mambo ya ukoo na familia. Mimi ni wa Yesu na mimi sitaki kuchanganywa na maroho ya na huko. Saitani ashindwe. Kwa sababu kuna kitu moja nilijua, huko huko kwa hizo vijiji, huko huko ndio kuna maherode wa kufunga my destiny. Mambo ingine utakataa kama ni mazuri, utapinga ili usikuje kukamatwa. Hao watu walitoka mahali walikuwa wanaliza kondoo ama mbuzi zao, kwa sababu waliona star ikawatokea ikawaambia kumezaliwa mfalme wa Yahudi, endeni. Na wakabeba sadaka zao, dhahabu, fedha na mali ya Bei ghali mno. Sema amen. Na walipobeba wakasema, tumeenda kupelekea huyo mfalme, tumeenda kumwinamia, tunaenda kumpa heshima zake. Walipoenda wakiwa na furaha, wakaona kwa Herode mfalme, wakasema wacheni tuingie kwa mfalme tusipite. Walipoingia, ile star ilikuwa inawaongoza ikakwama, ikajificha, hawakuiona tena. Kwa nini hawakuiona tena? Unajua binadamu anafikirianga akiungana na wale wakubwa ndio atasaidika sana. Unaweza ungana na wakubwa wakuue, wakumalize. Ulikuwa na kashamba hapo, wakuue wanunue hiyo shamba yako ukiwa kaburini. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Sijuzi niliona msee mmoja analia machozi. Ananiambia, mimi pastor nimesoma sana na mimi ni mtu engineer, lakini niliita matajiri wa kwetu wa wanaume watano, nikawapatia plani zangu juu wao hawakusoma na wako na pesa. Nikawaambia vile tutafanya tuingie kwa serikali, tufanye kazi na serikali. Na kweli wakafanya hivyo na wakarejista kampuni, kwa sababu wao ndio wenye pesa. Kampuni ikarejistiwa na jina yao. Huyu mtu ndiye anafanya kazi, lakini hao matajiri wakamfinyilia, wakamfanya mtu wa mkono mahali pale. Lakini walipomfanya mtu wa mkono, walipoendelea wakapata watu wengine wako na pesa, wanajua kile huyu maskini anajua, wakamrusha nje, wakabaki matajiri watupu peke yao. Ule maskini engineer akabaki na uinjinia wake na umaskini wake. Hawakumsaidia hata siku moja. Shetani ashindwe. Yeye alikuwa anakimbilia matajiri, lakini hao matajiri wanataka kumtumia waendelee kuwa matajiri zaidi. Shetani ashindwe. Kuna watu wanataka kukutumia waendelee wao kuendelea na kimaisha, kuinuka kimaisha. Wanataka kukutumia wao waende mbele, wewe ubaki hapo. Shetani ashindwe. Leo ninamuombea mpate hekima ya kihali ya juu. Msikubali kutumiwa. Kubalini Mungu amtumie, kwa kuwa Mungu akimtumia hamtabaki the same again. Mtakuwa na kufurahia. Sema amen. Angalia hao watu wanatumiwa na Herode, wanaambiwa tumeulizia mahali huyo mfalme alikuwa asaliwe ni kule Bethlehem, Juda. Endeni huko, mkimpata mrudi kwangu mimi mfalme, hata mimi niende nikampe heshima zangu, kwa kuwa amezaliwa akiwa mfalme. Wanaenda wakiwa wamefurahia, wanasema tukifika huko tujue ni wapi tutaendea Herode mfalme, pia na yeye akuja aheshimu aliyezaliwa kwa mfalme. Lakini Mungu akawatokea kwa ndoto. Hiyo verse 12, na tungesoma hiyo verse 11 na 12 tusikie. Verse 12, 11 na 12.
Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye. Wakaanguka wakamsujudia, nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Si unasikia ni watu walikuwa wamejipanga.
12. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Sema amen. Ni wangapi wanasikianga sauti ya Mungu? Mungu atakunenea siku ya leo. Asubuhi nilimwambia kuna watu lazima tujifunguanishe na wao. Kuna watu lazima tutoke kwao. Kuna watu lazima tuwawache ili tuweze kusonga mbele. Sema amen. Angalia hapa. Kuna yule Pastor John tulinunua nguo inafanana. Na nikakuja hapa nikamwambia, si unaona sasa vile tuko smart. Na huyo apostle, huyo evangelist John alikuwa na pesa zangu. Charity anajua tulikuwa tumempeleka police station na yeye mara kama mbili. Na nikamsamehea nikiwa kwa madhabahu na yeye akakubali, na tulikuwa tunaishi na yeye kwangu. Shetani ashindwe.
Tuliponunua nguo zinafanana, sasa tukakuja hapa kujiinua nyinua kidogo, tunasema si unaona sasa wewe nimekusamehea, hivi hivi. Yeye mwenyewe akaniambia kuna mtu hapa na ni pastor, akamwambia sasa pastor anakusimamisha kuonesha watu ati yeye ndiye anakununuliaga nguo, zile ulikuwa unafaa ni yeye anakununulia. Naye akamwambia hapana, hiyo ni kazi ya Mungu, kwa sababu kile kinafanya tufae nguo zinafanana, wewe hauwezi ijua, mimi ndio naijua, kwa sababu kuna mahali tulikuwa tunamekosana na pastor, na pastor anataka kunirudisha nyumbani kama mtoto wake. Sema amen. Sasa huyo ndio Herode ule ninasema siku ya leo. Sasa vile alikuwa anamwambia korwo nĩ niĩ ndingĩcoka kanitha ũcio. Ndĩrarĩ njaga nĩgetha agũre nguo oke arute wĩira ati ũrĩa akũgũrĩra nguo. Maherode ni wengi. Lazima tuachane na maherode, tusonge mbele na Mungu. Mungu alikuita peke yako. Hawa watu mamajusi walikuwa wamenenewa na Mungu wakiwa peke yao. Kile walikuwa wanaendea kwa Herode ni nini? Na hiyo ndio ilifanya star yao itoroke, ipotee, iwawache. Juu Mungu alisema hawa wakikaa na Herode na star yao iwe huyu Yesu lazima atakufa. Na ukisoma hapo chini, walipotoka Mungu hakukubali Yesu akae hapo na wazazi wake. Mungu aliwatokea akawaambia Yusuf, chukueni mtoto wenu mtoroke. Herode anamtafuta amuue. Mtarudi hapa Herode akikufa. My goodness. Ngai. Inue Ngai akira. Acha niongee na Kiswahili hapo muelewe nyinyi nyote. Hii kanisa imebarikiwa kuwa na makabila wengi. Sema amen. Unafanya hesabu Mungu akiambia watu torokeni mjifiche mpaka mtu fulani akufe mrudi kwenu. Inyuĩ mnaona hiyo plani ya Mungu? Gladys, Mungu anakuambia kwanza toka Nairobi enda Mombasa mpaka mtu fulani akufe kwa sababu atakuua. Yaani Mungu anaona huyu mtu atakuua, lakini badala amuue anampa nafasi yake afanye kazi yake, akimaliza Mungu amuue, wewe urudi. Ni kuonanisha kuna mtu atakufa ili wewe ufufuliwe. Ayai. Reke ithekage tondu niĩ ndirĩ na thĩna. Niĩ ndirĩ na thĩna.
Tomathomere mwari ũcio nĩ mwega.
Tamathomere.
13. Nao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka uchukue mtoto.
Malaika akatokea Yusufu katika ndoto. Nataka msikize hapa Dorcas please. Msiende mbele ya Bible.
Nirudie tena.
Verse 12, verse 13, Matthew 2, chapter 2 verse 13.
Na hao walipokwisha kwenda zao,
Haya, wale mamajusi walipokwisha kwenda zao,
malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto,
malaika wa Mungu akatokea Yusufu katika ndoto, baba yake Yesu.
akasema, ondoka uchukue mtoto na mama yake,
Ondoka, uchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri,
ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie,
ukae huko hadi nikuambie.
kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Herode tuendelee na kusoma. Herode anataka kutafuta mtoto amwangamize.
14. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. 15. Akakaa huko hata alipokufa Herode.
Hapo. Sasa nyinyi ndio mnanichangaza sana, mnafanya nichanganyikiwe. Hamjui vile Mungu anafanya kazi. Sema amen. Yaani wewe ndirangu Mungu anakuambia torokea Nairobi usikanyange Kahuti mpaka mtu fulani akufe, kwa sababu huyo mtu mkisalimiana na yeye ataua maisha yako. Na wewe unaenda hiyo Kahuti unasema in the name of Jesus mimi siwezi kufa. Wewe Tiaridi, usisalimie chairman cha acha nikose hiyo nimecancel.
Hiyo nimekaswa. Hapana, wacha nitumie example ingine. Jiaridi usisalimie huyo neighbor yako. Mungu anakuambia jifiche neighbor yako mpaka akufe, na wewe unaenda kusema in the name of Jesus, neighbor how are you? Uniwezi, hata utakufa. Atakuweza. Mungu hafanyi kazi hivyo tunajifanya. Mungu anafanya kazi na stailo zake na design zake na hekima yake. Kwa nini Mungu anamwambia Yesu, Yusuf na Maria, mtoto na mama na baba, torokeeni Misri, mukae huko, mujifiche huko mpaka Herodi akufe. Herodi akikufa murudi kwenu. Kwa nini Mungu hakuua Herode immediately ili Yesu aendelee kukaa kwao? Yesu Mungu mwenyewe, Ngai we mwene, Mungu mwenyewe anaambia mtoto wake jifiche. Ngai Tigai wana, yani taukirwo ni maandiko. Yani jueni hii maandiko. Gladys. Unajua sisi tunajifanyaga tunaenda hapo kukaa ati in the name of Jesus. Mimi ni APOSTLE JOSIAH. Haya watakugonga. Sikiza kile Mungu anakuambia. Mungu akikuambia kaa kwa nyumba siku mbili mpaka ubaya upite, kaa siku mbili, wacha kutoka. Mungu akikwambia wachana na huyu, ataharibu maisha yako, wachana na yeye, fuatana na yule Mungu anataka ufuatane na yeye. Ati nitakaa na yeye in the name of Jesus, atajua mafuta yangu ni fire, fire, fire. Utakufa. Ni watumishi wangapi wamekufa? Ni waokofu wangapi wameanguka saa hii wanakunywa kakunywa? Simika alikuwa anakunywa kukunywa na alikuwa mhubiri. He handu Ngai tu akwaririe tigana na Herode, nawe kuga atakaa hapa yu Herode na atajua mimi ni nani. Mimi Mungu akiniambia Josiah fukuza huyu Herode, nitamfukuza before aniue. Takire mukigu. Sema amen. Geukia mwenzako mwambie mimi si mjinga. Gladys, Mungu akikwambia naliakadi anakanyaga laini zako za baraka na isiwe hivyo, toka kwake, kaa peke yako, laini zako zifunguke. Sema amen. Haha turakĩrĩrwo nĩ andũ Stella. Ni watu wanafanya tupitie haya magumu. Ulikaa na wao ni kama ndio wao Mungu. Uliwasikiza kuliko kusikiza Mungu. Sasa wakafunga laini zako. Samson ni Samson. Samson alikuwa shujaa, mtu wa kupigana vita. Alipofanya urafiki na Delila akang'olewa macho na akakufa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na Mungu. Kwa nini hakumweza Delila? Kwa nini hakumweza Delila? Anaambiwa na mpaka Mungu, wachana na hao wasichana wa Makalidei. Naye anasema mimi ni Samson, hakuna naweza niweza, kwa jina la Jehova. Akuja huyo Delila. Delila alikuja akamng'oa macho. Delila alikuja, Samson akafa. Nyinyi ni Samson lakini mko na madelila. Mimi nyinyi ni wale mamajusi wale waliona Yesu, star ya Yesu, lakini mumeingia kwa Herode. Tokeni kwa Herode. Sema amen. Ndani wewe ungebarikiwa lakini uko na Herode. Na Mungu anasema wewe siwezi kukubariki mpaka huyu Herode aondoke. Wachana na Herode immediately. Hata kama alikuwa mzuri anapendeza, wacha yeye aende zake na wewe uende zako na Mungu. Angalia hawa watu kwa mfalme, si watu wanakula vizuri. Hebu niambie saa hii nikuite kuja my brother. Kuja Ndirango na ukae pale na kiti. Nikueleze kitu. Kaa pale. Huyu ni mtoto wa my brother, huyu anaitwa Ndirango. Si unasikia anaitwa Ndirango na mimi naitwa APOSTLE JOSIAH Ndirango. Huyu ni mtoto wa my brother. Muwe mnajua familia zetu. Sema amen. Ndirango ni king, ako na kila kitu. Anaweza saidia huyu. Lakini huyu ni mfurute, nimwambie. Mfalme alikuwa anakuambiaje? Alikuwa ananiambia mimi nataka saidia. Toroka na usiende kwake tena. Akiwa binadamu anaweza. Tasema wewe apostle, acha ujinga. Chanzi yangu ya kubarikiwa imefika. Chanzi yangu ya kuomoka. Watu wengi wanasemanga kuomoka. Chanzi yangu.
Ya kuomoka siwezi toka kwa mfalme, atajirudisha. Kwa sababu sisi hatutaki kusikia sauti ya Mungu, tunataka kuona na macho na kusikia nini, nafsi za mwili. Bwana asifiwe. Na nikimpata kwa mfalme nijaribu kumfuruta, atakatalia. Anasema mfalme ako na kila kitu, wewe Josiah ni mahubiri na makelele. In the name of Jesus, in the name. Mfalme ako na kila. Nikisema mfalme nipe kazi, akupe kazi. Sasa tuketi. Sasa angalia watu wa Mungu. Angalieni hii. Hii ndio nataka tuelewe. Angalieni hii. Kila mtu aniangalie. Hawa waliona kile waliona kwa mfalme Herode. Ufalme wote ulikuwa kwa Herode. Lakini ndoto imewatokea, imewaambia hivyo mmekuja hapa, msirudie kwa Herode. Na mkirudi kwenu pitieni njia nyingine. Hawa watu kwa sababu ya Mungu hawakurudia kwa Herode. Niambie kama ni wewe ungekosa kurudia kwa Herode. Ungesema wacha tukakule raji kwa Herode. Wacha tukaambie Herode vile tumeona hizi ndoto ni pepo baya, hizi ndoto zinakuja kuleta confusion wakati tunaenda kwa mfalme, wakati tunaenda kupewa mamlaka na mfalme, wakati tutaenda kufanyiwa maminista na mfalme, hatuwezi sikiza hii ndoto, wacha turudi kwa mfalme. Opportunity in the name of Jesus. Hiyo pastor ni muguruki akanjira ndigana na mundu uyu na niwe uteithio wakwa kaya atarĩ na nginya nĩ ũkũnumaga. Saitani ashindwe. Tarorosio, angalia mwenzako mwambie wewe unasikizaga Mungu tu. Sema amen. Haki, nataka mniangalie vizuri na uangalie your neighbor. Ni mara ngapi umekanywa na Roho wa Mungu, umeota ndoto ufanye kitu, ukapinga hiyo ndoto kwa sababu unaona hii siwezi hapa, kai hapa siwezi achilia. Na Roho wa Mungu anakukanya mara ya kwanza na ya pili, lakini kwa sababu ya tamaa za mwili na kwa kuona na macho umekwamilia hapo. Hiyo Herode amefanya star ya baraka zako ijifiche. Hutabarikiwa mpaka umwache Herode peke yake. Yesu tunasherehekea kuzaliwa kwake, alikuja akafanya kazi yake, lakini sisi tumekamatwa mahali na mapepo ya kutosikia na kumheshimu Mungu wetu kama Mungu mfalme wa ajabu. Sema amen. My sister, ni mara ngapi Roho wa Mungu alikutokea na ukaona ndoto na ukaona hii njia sio sawa, lakini kwa sababu inakupendeza ukairudia? Hawa waliambiwa na ndoto, msirudie ile njia mmekujia. Sasa sisi tumeambiwa mambo mengi na Roho wa Mungu, lakini tunakataa kuielewa. Na Liakasi umeambiwa uheshimu madhabahu na uwe unafika mapema na usimamie uimbaji wako. Ni mara ngapi umepatwa na shughuli zako ukaenda kwingine ukawacha amri ya Mungu ikiwa imesimama na ikiwa imekuangalia? Sisi tunataka kujiongoza kuliko kuongozwa na Mungu. Sema amen. Daishi chairman. Tuimbe wimbo tuseme wastahili, nione star hapa. Nisikie Mungu akiniambia, Josiah, uko na pesa ngapi kwa account? Example niseme niko na 5 million, ni example. Hizo 5 million nataka uende withdraw, uweke kwa gari lako. Hii gari yako patia Mika pamoja na hizo pesa. Sasa kutoka hapo ningojee, nitafungua macho niseme shindwe ngoma. Ngoma amekuja, shetani amekuja kama star. Amenipata kwa madhabahu. Huyu anataka kuniua, shetani ashindwe. Na nyinyi mwajua hamjui kile kinaendelea, mnasema ashindwe sana, hautaua pasta yetu. Ashindwe sana. Na Mungu ananiuliza, unaniita shetani wewe? Nakwambia enda upeane. Nasema kai mwathani ndukaherithie ngĩherithie.
Hiyo njia. Ui, Ngai, Baba jaribu kuja na ile njia nitakuwa sawa. Ui, Ngai. Kuna ile njia Mungu anaweza kuja ukufe asubuhi. Ngai. You cannot, sijui kama mnaelewa Mungu. Unajua Mungu alikuja kwa Abraham akamwambia toa Isaac akuwe dhabihu ya kuchomwa. Na Abraham akafunga masikio hata hakuambia Sara, akapanda kumtoa kwa sababu ya kuheshimu Mungu. Ni mtu mgani ataonekana aheshimu Mungu kama Abraham, aheshimu Mungu kama hao watu waliambiwa msirudi kwa mfalme na hawakurudi, msirudie ile njia mmekujia na hawakurudia, na Mungu akajidhihirisha kwao. Sema amen. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩndĩramenya hau nĩ mũramaka. Najua hapo mnastuka kidogo kwa sababu kuna mambo unajua Mungu alikuambia uache lakini hujawacha, umeshikilia hivi. Kuna kitu Mungu alikuambia upeane kwa madhabahu, hujapeana, umeishikilia, unasema saitani ashindwe, siwezi, siwezi, nitakufa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nataka tupate hekima ya juu. Sema amen. Ni wangapi wanaona Mungu anaambia mtu hama hii ploti utauliwa? Utauliwa, hama hii ploti utauliwa. Mtu anasemaga mimi watajua ni mimi wa Mungu, siwezi hama. Hakika yule anataka kuniua ndio ataniua, ndiye atakufa. Acha nikuambie, Mungu akikuamurisha, fanya vile Roho wa Mungu amekuamurisha. Si Yesu alikuwa ametoka mbinguni? Si alikuja kwa tumbo la Maria kama Roho Mtakatifu? Unajua Yesu alikuwa anajua kile kinaendelea. Waling'eng'ana na Herode. Wao walienda wapi? Semeni na nguvu. Wao walienda wapi? Wakawacha kwao mpaka Herode a rĩu oregeire gacagi ga kwanyu ndũngiuma atĩ ũraiga in the name of Jesus andũ aya nĩmekũnjĩtĩkia. Ngai agũteithia gũthama thama harĩa Ngai aragũteithia kuma uma na ndũgeterere. Kĩrĩa Ngai arakũteithia kũrekia rekia na ndũgatindanĩrĩre. Yaani usihesabu hasara kwa Mungu, kwa kuwa hata kama itaonekana ni hasara, after siku kadhaa itaonekana itakuwa faida kwako. Sema amen. Ni watu wangapi wamekwama na fungu la kumi la Mungu? Wamekwamilia fungu la kumi, na wewe ndio unasema unaweza kuwa Abraham. Abraham si fungu la kumi aliitishwa. Abraham aliitishwa tumaini lake lote. Alipoitishwa mtoto wake wa kipekee, na ni yule yule Mungu alikuwa amemtabiria utapata, hakupingana na Mungu, alifanya mapenzi ya Mungu, na yeye after saa hii ndiye baba wa mataifa. Sema amen. Sema amen. Wachaneni na Herode, tokeni kwa Herode. Mimi sitaki kuhubiri sana niseme ati in the name of Jesus ile style ilikuwa imepotea inaenda kutokea, kwa sababu haitatokea kama utabaki kwa Herode. Haitatokea kama utabaki kwa Herode. Na hiyo star hata ikitokea haitaishi upande wako kama utarudia yale mambo Mungu alikuambia usifanye. Zile njia Mungu alikuambia usirudie, ukirudia wewe mwenyewe ndio utajiangamiza. Mimi nataka nikuachie Mungu wakati huu wa Christmas. Neema ya Mungu ikubebe na neema ya Mungu ikuongoze. Siku ya leo maisha yako Mungu aipatie a new direction in the name of Jesus. Kama kuna mambo tu Mungu alikuambia uache, Mungu kwa roho yako na kwa mali yako na kwa mawazo yako. Sema amen. Mimi sijui ninaona nini leo chairman, lakini kuna mambo tofauti sana naona kinyume na vile mnaona. Leo ninaona mambo tofauti kwa hii kanisa. Mnaweza ona ni kama mko church, lakini mimi ninaona Roho wa Mungu ametuchukua, ametuweka mahali. Tuko mahali ya kupiganiwa vita. Wacha niseme hii kwa sababu naiona. Tuko mahali ya kupiganiwa vita. Tuko mahali Roho wa Mungu anatutetea. Mahali tuko, hatuko hapa Saika vile mnaona mwili huu. Tuko mahali Mungu ametuinua juu. Na mimi najua huu mwezi Disemba inapoenda kuondoka, tunapoingia mwaka mpya 2024 Januari, najua hii siku utaikumbuka. Lakini tukubali kuondokea Herode. Mika. Kuna Herode wa pombe, kuna Herode wa maneno mingi, kuna Herode amekuingia wa kupiganisha wewe na wengine. Kuna Herode si wewe unapigana na wengine, wewe umekuwa mtu wa kupiganisha mtu na mwingine. Huo Herode muondokee, uone utukufu wa Mungu. Mungu hata kutumia ukiwa kwa ufalme wa giza. Mungu hata kutumia ukiwa kwa ufalme wa uganga na ufalme wa mwili. Lazima moja ianguke, ingine isimame. Hauwezi tumikia giza ukiwa kwa mwangaza. Lazima uwe kwa mwangaza utumikie mwangaza. Ukiwa kwa giza utumikie giza. Maufalme mawili haiwezi andamana pamoja bila vita. Chagua ufalme wa mwangaza kwa jina la Yesu. Chagua ufalme wa upande wa Mungu kwa jina la Yesu. Muache Herode hata kama ni mzuri, muache. Mungu atakusaidia. Mina handale binasa. Naona mkono wa Mungu utakusaidia. Mkono wa Mungu utakuletea jawabu ya maisha yako. Mimi Baba nisaidie kuachana na maherode. Na mimi huwa mkali kwa sababu nikijua wewe ni Herode na kuachanga bila kukuambia pole. Kwa sababu Herode ukikaa na yeye atazuia uendelee mahali ulikuwa unaendelea. Atazuia ufike your destiny. Sema amen. Baba, tusaidie kujua akina Herode ni wangani kwa kanisa. Tusaidie kujua akina Herode ni wangani kwa maisha yetu. Tusaidie tusirudie ile njia tulikujia. Kama hautaki tuirudie, Baba tusaidie, ili star yetu iishi kutuongoza. Kila mtu ako na star yake, lakini kuna watu hawaoni star. Wanaenda kama vipofu, hawajui wakule nini leo na kesho, hawajui waishi namna gani. Maisha imekuwa magumu, lakini si Mungu mbaya. Sisi ndiye tumemwasi. Tumependa kujiongoza kuliko kuongozwa na Mungu. O Baba, nisaidie na unisaidie sana, na unisaidie sana. Maisha yangu ninaiweka mikononi mwako. Usiniache hata kama nitaanguka. Baba, naomba unipe uwezo wa kusimama tena. Natamani moyo wangu uishi kukuheshimu na kulilia siku ya leo. Nikumbuke unapokumbuka watakatifu. Hii kanisa naona umetubeba kwa mkono wako. Kuna watu tunakaa na wao lakini wamekuwa Herode. Wao ndio wanataka tuanguke. Baba yangu tusaidie. Baba yangu tusaidie. Hawa maherode hawatatuweza. Na utusaidie kuwaondokea. Kama unataka tunene na wao, Baba tusaidie. Kama unataka tuwanyamazie, Baba tusaidie. Mimi najua hutaniacha, hukuniita ili nihaibike. Uliniita nikutumikie na nikapate kuurithi ufalme wa mbinguni. Hukuniita nikakufe kwa maugonjwa. Hukuniita maadui wakaniue. Uliniita niishi, Baba. Kama ilikuwa nikufe, ningekufa wakati nilikuwa gerezani. Kama nilikuwa nikufe, ningekufa wakati nilikuwa napigwa na mawe. Kama nilikuwa niishi masikini, singetoka.
Nimekuja nifurahie maisha Baba. Kwa nini niteseke? Kwa nini nibebe mizigo? Kwa nini niwe mtumwa kwa wengine? Baba, usikubali haya mateso inipate, na usikubali maherode wanirudishe nyuma, usikubali nipitie ile njia hautaki. Ribina minahanda piaka zepelinina maka lilia Mungu, mwambie asikubali. Aliyefanya muujiza ukatoka kwenyu, aliyefanya muujiza ukafika Nairobi. Oh Lord my God, afungue milango ya utajiri wa Nairobi, utajiri wa Kenya ukukubali. Aliyefanya utoke Kenya uingie nchi ya Amerika, uingie nchi ya UK, uingie nchi ya England, uingie nchi kule kwota ulienda. Wewe uko hiyo nchi, Mungu aliyefanya uende huko akufanye kuwa tajiri, akufanye kusherekea. Usiwe mtumwa kwa jina la Yesu, usiwe mtumwa, usiwe mfungwa kwa jina la Yesu. Na uzao wa tumbo lako usikuwe mtumwa kwa jina la Yesu. Wale wanafunga njia zako, wewe unayetutazama uko diaspora, kona zote za ulimwengu, Mungu aliyefanya utoke Kenya uende mahali uko, yeye ni Jehova, atatengeneza njia na atatengeneza njia na atakuwa msaada wako kwa jina la Yesu. Mungu wangu na baba yangu, nilitoka Murang'a nikasema nimeenda Nairobi nitajirike kama wengine. Nilikuwa naona wakitoka Nairobi na mapesa, wakitoka Nairobi na magari yao. Oi, kuliendaje Jehova? Wathire atia Ngai, wathire atia Mwathani, wathire atia Ngai, wathire atia Baba, wathire atia Mwathani. Ndahoya, ndakuhoya ngĩkũragia ciũria, kuliendaje Nairobi ikanikataa? Kuliendaje hizi pesa zikanikataa? Kuliendaje hii magari ya kifahari ikanikataa? Kuliendaje hii manyumba ya kifahari ikanikataa? Kuliendaje Baba siakamina? Wathire atia Ngai, wathire atia Mwathani Ngai wakwa? Oi, ndukanareke ngũrĩre thĩna-inĩ, ndukanareke mĩaka ya ũkũrũ ĩkinye ndĩ thĩna-inĩ, ndukanareke mĩaka ya kwĩrigwo ĩkinye ngĩhoya gĩa kũrĩa, ndukanareke thĩnie mũndũ ndakũra. Ngai, ndathima rĩu ndĩna hinya wa mwĩrĩ ũyũ. Mwathani, nibariki sasa, niko na nguvu za mwili huu, ili wakati nitakuwa mzee, Baba, sitaomba, sitakuwa nasumbua watoto wangu. Oh, Redeemer my Father, nitakuwa na pesa zangu, nitakuwa na mali ya kukula mpaka siku ya kufa ifike. Nikufe nikiwa mzee sana, nikufe nikiwa mzee sana, na wakati wa uzee nitakuwa na mali, nitakuwa na chakula, nitakuwa na manyumba, nitakuwa na magari, nitakuwa na makaburi kwa jina la Yesu. Wathire atia ngĩregwo nĩ ũtonga wa thĩ, wathire atia ngĩregwo nĩ mĩago ya thĩ ĩno Mwathani. Oi Jehova, ndakuhoya, ndakuhoya Ngai, ndũkandue mũthĩni. Naomba usinifanye maskini, naomba usinifanye mzigo kwa wengine Baba. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nisikuwe mzigo kwa wengine. Si hata mimi nibebe wengine, si hata mimi niwe tajiri nisaidie wengine, si hata mimi niwe kielelezo kwa wengine. Baba, usikubali niwe mzigo kwa wengine, usikubali watu wanisaidie, usikubali nifanyiwe michango. Mairithima kahinya waku wĩha Ngai, kaĩ ũhoti waku ũrĩa warĩ naguo wathire kũ? Mwathani, ndũkĩndeithia haha Jehova, ndeithia tu Ngai wakwa, ndeithia tu gatũrũme, ndeithia tu ũmũthĩ Mwathani, ndeithia tu mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ December 24, mweri ũyũ Ngai wa December 2023, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Woi Mwathani, naomba unisaidie Baba, nisaidie Baba, nisaidie Baba, nisaidie Baba, nisaidie. Wewe peke yako naomba unisaidie, wewe ndiye unaweza nisaidia na usiongee ubaya wangu. Binadamu anaweza nisaidia na mwisho anigeuke, mtu anaweza simama na mimi na mwisho aniachilie nianguke, lakini Baba ukinisaidia, oh, hutaniacha. Baba ukinisaidia na unisaidie tena na unisaidie tena, hakuna siku utaniacha. Wewe hauchoki Baba, ni wewe napenda, wewe ndiye Jehova napenda.
Ũrĩa ũtathiraga mũnene wakwa ndiacoke kana gũtio pako sina mina handa rimina sata. Mwathani ndahoya ndukanage kũnjigua Emmanuel, ona ingĩkarĩrwo rĩrĩ kwa ngoma ũgatonya gũthara tondũ ndungata yaku, ingĩgategerwo mĩtego ũkamĩtegũra nĩ tondũ we nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na nĩwe ihanyũkĩro rĩakwa.
Yakwa.
Ndahoya ũmũthĩ njĩtĩkĩrwo nĩ ũtonga wa Nairobi ĩno, njĩtĩkĩrwo Mwathani nĩ ngari nene, njĩtĩkĩrwo nĩ irathimo cia nyũmba nene, njĩtĩkĩrwo Mwathani nĩ hinya wa gũthiĩ mabũrũri mangĩ, njĩtĩkĩrwo nĩ kũhunjia thĩ ng'ima, njĩtĩkĩrwo nĩ kuonania ũnene waku, njĩtĩkĩrwo nĩ irathimo iria itathiraga ta ũrĩa ũtũũraga muoyo.
Na merirĩria makwa mũno ũndirikane
Thank you, Holy Spirit of God. Naomba tusimame na miguu yetu. Lilia Mungu, mwambie akusaidie ukubaliwe na utajiri wa Nairobi.
oigaga
Kuna watu wamekataliwa.
ũcio
Kuna watu wamekataliwa. Kuna maroho inapigana na maisha yako. Kuna maroho haitaki uende mbele.
na kĩra
Paka zina minahandarabasa. Naomba tutulie kidogo. Anza kufikiria ni wapi ulikuwa unataka kufika na hujafika. Ni nini kilizuia ufike mahali ulikuwa unaelekea? Wewe haufanyi kazi kama wengine, ati ndio wamekuwa matajiri, wewe umekuwa maskini. Yaani huna akili kama wengine. Si unajaribu usiku na mchana, lakini kuna roho inapingana na wewe. Mungu, usikubali maroho ya kupingana na sisi. Usikubali maroho ya Herode. Usikubali hii maroho ya kuturudisha nyuma. Na kulilia Mungu, usikubali. Ndukanareke njonoke ndĩ Nairobi Mwathani. Ona ingĩgathiĩ thĩ cia kũraya, ndukanareke njonoke Mwathani. Ona ingĩgatũngana na arĩa anene, ndukanareke njonoke Mwathani. Ona Ngai wa muoyo, ingĩgakorwo itarĩ na hinya, ũkahe hinya Mwathani. Ndukanareke njonoke Mũthamaki. Ndukanareke njonoke Mũmbi wa thĩ na igũrũ. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, arĩithi a mbũri nĩ maconokete maingĩra kwa Herode, tondũ njata ĩrĩa yamatongoragia nĩ yorĩte. No rĩrĩa maimire kwa Herode, Jehova ũkiumĩria njata rĩngĩ makĩaga gũconoka. Ndakũhoya ndukanareke njonoke wĩra-inĩ, ndukanareke njonoke kanitha-inĩ ũyũ, ndukanareke njonoke biacara-inĩ ciakwa, ndukanareke njonoke kũrĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, ndukanareke njonoke kũrĩ arĩa manjũĩ. Maroho ya kuniletea aibu na ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Maroho ya kuniletea kulemewa na ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Naomba uombee maisha yako. Pia Mungu asikubali uwe mtu wa kusaidiwa na wengine. Mungu akubali usaidie watu, wewe uwe msaada kwa wengine, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Unitangulia Bwana, natamani kuingia. Unitangulia Bwana, natamani kuingia. Oh Baba, unitangulia Bwana.
Ninatamani kufika, unitangulie Bwana, ninatamani kufika.
Oh, dear Lord, my Father, dear Lord, my Father, dear Lord, my Father, dear Lord, my Father. Mwambieni Bwana asante binadamu, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni
Bwana asante.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba utuondolee Herode na staa yetu iliyopotea iturudie sasa. Haya mateso utuondolee Baba, usikubali tukufe.
Na usikubali tukue maskini, na usikubali tutoke kwa njia zako. Baba, tusaidie tuishi kukupenda na kukutumikia, kukusikia na kukutii. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, tuseme amen na tuketi chini. Sasa tumemaliza ibada. Sema Bwana Yesu, nimekataa maroho ya Herode. Herode wote waniondokee.